Maji, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit, maafisa wa Telkom Kenya, chama cha wahandisi nchini na kampuni ya teksi nchini Uber ni wa hivi punde kutoa hisia zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Sapit amekosoa mapendekezo ya ushuru kwa bidhaa muhimu, sakramenti na mvinyo unaotumiwa kwa ibada, akisema ni mzigo mkubwa. Wito umetolewa kwa bunge la taifa kufutilia mbali vipengee ambavyo vinapendekeza kuongezeka kwa ushuru zaidi, wakisema vitaathiri uchumi wa taifa.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amepinga vikali mswada wa fedha wa mwaka 2024 kama ilivyo sasa, huku akisema kwamba mswada huo ni mzigo kubwa kwa mwananchi kutokana na vipengee vinavyoendeleza kuongezwa ushuru kwa bidhaa na huduma muhimu.
The proposed excise duty will lead to higher prices for essential household items such as cooking oil, soap and bread. This will disproportionately affect the low-income families, increasing the cost of living and reducing their disposable income.
Kiongozi huyo wa kidini akisema kwamba sakramenti inayotegemea mkate na mvinyo maalum zitaathirika pakubwa kutokana na kuongezwa ushuru kwa bidhaa hizo.
Every time I run that vehicle, I have 16% on fuel. Every time I go to any garage, there is 16% on every repairs parts. Every time I purchase new tires, there is a 16% VAT. So what are you still asking from the same vehicle, which I run on taxes on a daily basis?
Mbali na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit, wadau wengine wakiwemo Telkom Kenya, chama cha wahandisi nchini na kampuni ya teksi nchini Uber, walitoa wito kwa bunge la taifa kufutilia mbali vipengee ambavyo vinapendekeza kuongezwa kwa ushuru kwenye bidhaa muhimu kwa kuwa vitaathirisha uchumi wa taifa.
View that exemptions need to be retained. And the justification is that the removal of the exemptions will discourage investments in the construction of specialized hospitals, and this will also increase the cost of such projects and increase unemployment.
The withholding should be by platform owners who make payment to platform users, not platform owners who facilitate payment.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.